Mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha leo, na leo naenda kuelezea ni jinsi gani unaweza ukatibu ugonjwa wa mnyauko kwenye miche ya nyanya, pilipili hoho na mazao mengine yanayosumbuliwa sana na ugonjwa wa mnyauko. Mnyauko uko kila sehemu na maeneo mengi yanakumbwa na miche hiyo, mazao hayo yanakumbwa sana na ugonjwa huo. Lakini dawa yake mara nyingi ambayo tunatumiaga hata sisi wenyewe kutibia ni chokaa. Sio chokaa ya majumbani. Kuna chokaa maalum inauzwa kwenye maduka ya pembejeo za kilimo. Chokaa hiyo unaweza ukaitanguliza kwenye mashimo kabla ya kupanda miche au ukaiweka baada ya kuwa ushapanda miche. Kila shimo moja unaweka chokaa kikombe kimoja kidogo cha chai au kiganja kimoja cha mkono wako. Unamwagilia maji kwa siku, yani kila kama unavyomwagilia miche mingine, yani unavyokuwa unamwagia na wenyewe ndio unamwagia hivyo maji kawaida. Lakini ukiona ugonjwa bado unaendelea, unaweza ukawa unaweka kila baada ya siku 7 chokaa hiyo, kila baada ya siku 7 unaweka kama unavyoweka mbolea za kawaida, ugonjwa utaisha. Na nje ya hapo hakuna madawa mengine ya madukani ambayo yanatibu ugonjwa, kwa sababu mara nyingi tushatumia madawa mengi, lakini mwisho wa siku hakuna kipya. Ila chokaa mara nyingi sisi ndo tukitumia huwaga inatibu, inasaidia. Hata kama mche ushaanza kupigwa, ukiweka tu hiyo chokaa tayari unaweza kupona. Alafu kuna dawa zingine za madukani kama Ridomil unaweza ukapiga huku wakati ushaweka chokaa ili kuruhusu ile majani kukunjuka nayo kwa ishachoka zaidi. Kwa hiyo nipende kusema hayo itoshe. Jifunze kupitia nasi, karibu tena.